Yo, yo, mimi naitwa Pino Rhymes to the Jamaica's body talented boy kutokea HQ of Entertainment. Hapa naizungumzia Kolila Media mpaka kipande fulani hivi cha Vingunguti. Tuko hapa na Black Lion Gang. Kile ambacho kilichotuleta hapa ni kupiga story na kujua mawili matatu kutokea hapa. Umeona bwana, lakini interview utaipata kabisa live kupitia Kolila Media pale on YouTube, lakini pia ukidondoka katika akaunti yetu ya Instagram tunatumia kama Kolila_media. Njoo kwangu mimi mwenyewe natumia kama Pino_Rhymes TZ na kwa fresh kabisa. Kinyamwezi leo tuko hapa kwa kungamua yale yalikuwa mazuri kabisa kiburudani, si ndivyo ilivyo? Inakuwaje?
Kama kawa brother.
Kama kawa.
Good kabisa.
Mzuka.
Fresh.
Wewe unakuita nani mzee wangu?
Bwana mimi naitwa Rixam Smart, ukipenda niite Rixam TZ utakuwa umetisha mzee.
Yeah, Black Lion unaenda kama nani?
Mimi niseme founder au CEO wa Black Lion Brand. Yes.
Kipi ambacho kilichokuvutia mpaka ukaamua kuja na kitu kama hichi? Kwa sababu kumiliki watu wengi sana katika sehemu moja, alafu wote tunatokea sehemu tofauti tofauti, ukiangalia tabia, umeona wote tunakutana hapa. Kipi ambacho kilichokuvutia wewe mpaka kuwa na gang hii yote?
Kwanza mimi napenda sana wingi. Yaani nikisema napenda wingi, napenda kusapotiana na wenzangu ambao pia wanataka kufika mahali. Okay, sina kitu lakini tukiwa tunaungana pamoja basi na tuna uwezo wa kufika sehemu. Yes, kwa hiyo kitu ambacho kimenivutia nikaona ngoja tukusanyane, japokuwa kuna watu wengine wanatoka sehemu tofauti tofauti kama ulivyosema, lakini tukiweka nguvu sehemu moja basi tunaweza tukafika mahali. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo unavyofanya pia unafanya vitu vingi, kuna sanaa ambayo ni ya maigizo, lakini pia unafanya music. Hivi vitu vyote unavimanage vipi ukiwa mtu mmoja wewe, lakini pia huku kuna kundi ambalo pia linakusubiri wewe?
Tunafanya kwa uwezo, tunatenga muda, tunafanya vyote. Kwa mfano hata kwenye Black Lion Gang tuko tunafanya vitu tofauti tofauti. Kuna wanao dance, kuna wanaoimba, kuna wanaofanya sanaa ya maigizo. Yes, kwa hiyo tunatenga muda sahihi. Hata kwenye mazoezi huwaga tuna muda wetu sahihi. Saa 9 mpaka saa 10 tunawaachia wanao dance, lakini saa 10 mpaka saa 11 tunaoimba, lakini saa 11 mpaka saa 1:30 tunaungana pamoja kufanya mazoezi ya maigizo. Yeah.
Kwenye hiyo issue za maigizo pamoja na music. Kikubwa zaidi ambacho unachokitarget wewe katika hili soko lote kwa ujumla kuanzia kwenye upande wa music pamoja na filamu ni nini?
Yaani kikubwa ninachokitarget unazungumzia
yale ambayo matarajio yako sasa, kwa sababu unafanya vitu vingi katika game, lakini matarajio yako ni yapi kwenye hivyo vitu ambavyo unavyofanya?
Kwanza matarajio, Black Lion isiwe kama gang, Black Lion iwe kama kampuni ambaye ina support watu kutoka sehemu nyingine kufika sehemu nyingine. Yes, na ndio maana tunatumia nguvu sana kuipush ili ifike mahali. Yes, kwa hiyo matarajio ni makubwa. Yaani tunatamani sisi tufanye vitu vikubwa zaidi. Tutoe wasanii, yani wasanii wanaoimba, huyu atoke kwenye, yani kabisa huyu anatoka kwenye gang ya Black Lion, huyu atoka, yani ni hivyo. Yaani iwe kama vile ni lebo za watu wakubwa ambazo wanatoka wasanii wengine. Yes, hiyo ndio target.
Black Lion ndani yake kuna watu wangapi so far ambao kwenye top management, watu ambao walikuwepo kabisa wale front wako pale mbele ni wako watu wangapi na nani nani?
Yaani nikisema labda special artist au special member wapo kama 20 hivi. Yes, yani wao ni special member ambao yani kabisa wapo ndani ya Black Lion. Yani ina maana na nikisema niwataje hapa wote, si kama unaniruhusu naweza nikawataja.
Inataka category tofauti tofauti za viongozi ambao walikuwepo ndani. Aidha kuna manager, kuna mtu ambaye ana support hizi movement.
Tukisema kuna mtu ambaye anawekeza kwetu ni uongo. Bado tunafanya wenyewe kama wenyewe na tunajipush wenyewe kama wenyewe. Hakuna mtu ambaye yupo nyuma yetu wala nini. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuwekeza na tufanye kazi, tunakaribisha, milango iko wazi. Yes.
Tumeona kina dada pia wapo katika hii gang. Ni kikwazo gani kumiliki watoto wa kike pamoja kukaa sehemu moja pia na watoto wa kiume ambacho na nyinyi mnachokipitia?
Bro, changamoto kwanza niseme changamoto. Changamoto ni nyingi sana kwa maana kama unavyoona kuna wengine wako na watu zao, yani labda wanaishi na wanaume. Sasa kuamini kitu ambacho tunafanya inakuwa ni ngumu sana. Sometimes wanaweza wakasema kwamba pale wanafanya, yani pale ni ujinga tu unaofanyika pale, ni kuchezea watoto wa watu na mwisho kuacha. Hicho kitu ndio sisi ambacho tunakikataa sana na ndio maana tunapigana ili tufike mahali. Yes, kwa maana changamoto ni nyingi sana bro. Yani kumiliki kundi ambalo au kukaa pamoja jinsia mbili tofauti, lazima tu maneno utasikia. Yes, na ndio kama unavyoona kuna wengine watoto kabisa. Umeona umri mdogo na maana wanaleta na wazazi wao na wana ndoto zao pia wafike mahali. Kwa hiyo ndio maana tunapigana sana tufike Sehemu husika, yes. Na tuna sheria zetu, tuna sheria zetu kabisa.
Ngoja tupige story kidogo hapa na mwanadada kidogo tulainishe koo. Mambo shwari, uko poa?
Poa mzima? Niko poa, sijui wewe.
Alhamdulillah. Kipi ambacho kilichokuvutia kuingia katika Black Lion Gang na si kundi lingine?
Vipo vingi vimenivutia. Na nikianza kuvizungumzia hapa siwezi nikavimaliza sasa hivi.
Unaweza kutajia miongoni mwa vitu hizo labda ni vichache tu ambavyo.
Kwanza, wasanii wa Black Lion Artist Brand wana nidhamu. Pili, wanaheshimu mkubwa na mdogo. Yeah. Hivyo vingine nikianza kuvitaja siwezi nikamaliza sasa hivi.
Safari yako ya sanaa wewe umeianzia ukiwa wapi na pia ina namna gani mpaka sasa hivi mpaka kufika hapo ulipofika?
Safari yangu ya sanaa nimeanzia so muda kidogo. Na mpaka kufikia hapa namshukuru sana Mungu.
Umepitia changamoto ngapi kwenye maisha yako hizo ni ya uigizaji au kwa hicho ambacho unachokifanya mpaka hapa kufika leo?
Changamoto zipo nyingi tu.
Kipi ambacho ulichokutana nacho katika mazingira yako labda ya kupambania sanaa yako ukasema yani kwa hapa nilipofikia sanaa mi basi tena?
Bado kwa kweli. Labda uko mbele nikichoka ndo nitasema basi, lakini kwa hapa bado sana. Na nitaendelea kupambana kila leo, tutaendelea kupambana wote kwa pamoja. Na ninaamini tunaweza.
Kipi ambacho kilichokuaminisha zaidi zaidi yani kwa mwanetu hapa mpaka ukaona kabisa kwamba ukitoa hiyo nidhamu na vitu vingine vyote ukaona kwamba hii ni sehemu sahihi sana ya mimi kuwepo?
Hachoki kufundisha. Yaani muda wote anapigania wasanii wake wote muwepo, yani vitu vingi tu. Na watu wengi wanamkubali sana.
Shukuru sana.
Asante.
Yeah. Sasa mzee wangu, tumeona pia unafanya music. Safari yako ya music pia ilianza anza vipi yani mpaka ukajiona kwamba naweza nikafanya music na ukaamua kuingia pia katika upande huu pia wa music?
Kwanza mimi music ni kitu ambacho napenda. Yaani niko na crew la Black Lion Brand, lakini hata ukiangalia hii title ya Black Lion Brand imetokana kutokana na muziki wangu ambao nafanya. Na nikaona basi hii iwe kama vile nembo yangu ambayo inanitambulisha popote. Nikizungumzia kuhusu muziki, mimi muziki niko napenda yani tangu hata niko mdogo sijui chochote. Kuna nyimbo ambazo niko napenda kuzibadilisha, unasema remix. Kwa mfano nyimbo ya Samir, kama Samir, kuna msanii anaitwa Samir kama unamkumbuka. Alikuwa nyimbo yake na kama wewe chanda, ndio mimi ndio pete hivyo. Basi mimi zile niko nazibadilishaga nafanya kama remix na nini. Kwa hiyo ndio safari yangu ambayo kaona mbona najikuta napenda sana kuimba. Nikaanza hivyo, lakini mwisho nikajikuta kama naweza kuandika cha kwangu. Okay? Nikaanza kuandika cha kwangu, lakini sio, haikuwa rahisi. Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ni miaka hata 6 nyuma imepita, 10 kwa hakika. Yeah.
Safari yako ya muziki, si ndio?
Yes.
Yeah. Zako.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kipi ambacho kilichokuvutia zaidi mpaka ukaamua kuingia katika hii team na kupata hiko cheo ambacho ulichokipata?
Kilichonivutia zaidi, kwanza kabisa mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kuigiza. Nilikuwa naangalia kwenye TV watu wanaigiza, wasichana tofauti tofauti. Kwa hiyo nikajikuta napenda. Kadri siku zinavyozidi ndo hao wakaja kuanzisha kikundi. Nikapita mara ya kwanza nikaona mbona kama kuna watu wanadansi humu wanaigiza. Sikufuatilia, lakini siku ya pili nikaona ngoja niingie niulize kwa sababu watu nimewazoea na hapa mtaani kwetu. Nikaingia nikauliza, wakanielekeza kuna kuigiza, kuna kudansi, kuna kuimba. Kwa hiyo kuwa mimi mwenyewe napenda kuigiza, nikafanya nikajiunga nao. Ndio kipindi hicho kundi bado changa. Kwa hiyo nimeanza nao mpaka sasa hivi niko nao.
Tabia gani ambayo inakukera kabisa katika timu yako ambayo unafanya nao kazi?
Tabia zipo nyingi, nikielezea siwezi kumaliza. Ila mojawapo sipendi utovu wa nidhamu. Ila kwa wasanii wetu sasa hivi wameshajielewa, wanajua wanafanya nini, wamefuata nini. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu yani hapa tulipo ni mtu mzima. Kwa hiyo najua hapa nimeacha kazi zangu na kwenda kufanyaje? Kutafuta kazi nyingine kwa sababu hii sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, tunashukuru Mungu.
Kitengo chako ambacho unachokisimamia, ukitoa wote ambao walikuwepo hapa, yupi ambaye yani ukimwangalia unaona kabisa hiki ni kichwa kigumu, yani hata ufanyeje, yani huyu mtu yani kila siku yani yeye kwa yani ni majanga ni majanga na yeye?
Wapo, siwezi kuwataja, wanaweza kujisikia vibaya.
Ah, wataje yeye sio jirekebisha bwana.
Hamna, wapo wengi. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema nipo kwenye hilo kundi japo mimi mwenyewe nidhamu.
Hamna. Sio mbaya. Sio mbaya.
Sio vizuri kuwataja watu.
Hamna, unaweza kama kututajia, huwezi jua, unaweza kushangaa hapa sasa hivi ukamtaja, lakini baada ya hapa huenda kawa ndo anaweza akabadilika kidogo, at least kidogo, hata unaweza ukapungua. Hata kama ndo akiwa bosi sawa, mtaje.
Hapana, tupo wengi.
Yeah.
Wapo ambao vichwa vigumu. Yaani hao kila ukiwaambia kitu lazima wapinge. Si unajua vitu kama hivyo vipo. Si ndio? Yaani wa kwanza kuna mmoja hapa kakimbia. Yule kule anaitwa Pina. Sorry, sio Pina, anaitwa nani? Nancy. Huyo hatari, na ndio maana hata kwenye kamera hataki kusogea huko pembeni. Yule hatari. Alafu wa pili kuna jamaa ambaye huyo anaitwa Ziong. Yaani huyo mtata mzee. Huyo mtata. Sema ndio hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo wanapenda. Kwa hiyo tunaeleweshana, tunakaa kwenye mipangilio, tunaendesha safari yetu.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kipi ambacho unachokitarajia kutoka hapa mpaka huko baadaye? Yani matarajio yenu nyinyi katika hii timu ni yapi ambayo tuseme unaweza kusema labda miaka miwili mbele au mitatu mbele, yapi ambayo matarajio yenu mkiwa kama viongozi?
Mimi matarajio yangu ninavyoona kwangu mimi, napenda kundi letu lifike mbali. Hata sisi wenyewe tunaofanya sanaa tujione hata tumefuka ngazi fulani. Hilo tu. Labda tuwe kama wengine, tuwe masuperstar kama wengine. Ndio maana ya kufanya sanaa. Ndio.
Basi mimi nashukuru. Kwa katibu inakuwaje?
Kama kawaida babu, unyama ni mwingi.
Shwari. Kazi ya katibu katika kundi ni ipi?
Kazi ya katibu kwanza ni kupokea maagizo kutoka kwa idara kubwa. Ukishapokea basi kufikisha katika idara husika la kundi nzima. Yes, hilo ndio kubwa sana zaidi.
Jina lako sasa hivi wanakuita nani?
Jina langu la naitwa Mgabo, ndio jina kubwa, au Mgaboga ukitaka kirefu chake ndio hicho.
Ukitoa cheo cha ukatibu katika timu, kitu gani kingine ambacho labda uko nacho na pia unafanya kitu gani katika hii timu?
Katika timu mimi napenda kuigiza, ni msanii wa kuigiza. Yeah, ndio kazi kubwa sana, kazi yangu ndio hiyo.
Na ukitoa ukatibu hakuna kitu kingine chochote ambacho kinachofanyika zaidi ya ukatibu pamoja na kuigiza tu basi?
Hapana, katika kundi hili mimi hiyo ndo fani yangu ambayo ni maana mimi naipenda kuliko fani zingine zote.
Kipi special sana katika hii timu ambayo ukikaa unajivunia popote ambapo utakapoenda, yani unavimba kabisa kifua mbele?
Kwanza nilichopenda katika kundi hili ni kundi ambalo ni chipukizi, lakini linakuja kwa kasi moja kubwa sana. Unajua siku zote ukitaka kufanikiwa uone malengo kuliko wengine ili ufike sehemu unayotaka, kwanza anza chini kuliko kuanzia juu. Kuna makundi ni mengi sana ambayo nimeyaona, ambayo ningeweza kuingia nikajiunga nao, lakini nikatazama kwamba nikianza kwa watu ambao wananizidi nitakuwa kwangu kiwe vigumu kufika pale ninapotaka. Ili lengo la kufanikiwa itabidi uanze na ile lika ambayo wewe unaendana nayo. Ukishafika pale basi ukiwa unakuwa nao basi na wewe inaonekana kwamba katika kundi lile basi linakuja kama inavyokuwa inastahili. Umeona? Ndio maana kundi hili mimi nimetoka kulipenda kwa sisi ni chipukizi, bado tunahitaji vitu vingi, lakini kwa kasi ambayo tunakuja nao mimi na imani tunafanikiwa. Mpaka sasa tulipofika hapa tupo vizuri. Yeah.
Upande wako wa kulia huyo ni nani?
Huyu msanii mwenzangu, ila huaga sana anapenda sana kukaa na mimi. Unajua sisi ni sana kuigiza, kwa hiyo napenda sana kumuita mama mtu. Yeah.
Unaitwa nani mami?
Naitwa Jessica.
Jessica.
Ndio.
Unaigiza huko?
Ndio naigiza.
Poa, haina noma. Miongoni mwa vitu ambavyo unavyovifanya mzee wangu, unafanya game ya music. Umeona bwana? So far unaweza ukatupa kidogo hata mistari miwili mitatu hivi kidogo kwa watu ambao wanatutazama wapate burudani.
Okay, yani nipite nyimbo ya kwangu mwenyewe, nipite
Nyimbo ya kwako wewe mwenyewe.
Okay. Yani sio kila ukipendacho lazima uwe nacho. Yeah, ila fanya kama unakunywa dawa we fumbata macho. Baby, isiwezi nikadanganya nitakupa utakacho. Baby no, ila kwa nguvu za Maulana nitalimwaga jasho. Umeniuma moyo ulivyosema una wako, oh. Moyo umeupa kihoro kwa uzito wa jibu lako, oh, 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 oh. Nimeamua kuandika na wimbo Uone jinsi gani minaumia, naumwa kichwa minashika tumbo, vile ulivyonichanganya nitajifia. Nimeamua kuandika na wimbo, uone jinsi gani minaumia, naumwa kichwa minashika tumbo, vile ulivyonichanganya. Yeah.
Yote ambaye alikuwa mazuri basi unaipata hapa hapa kupitia Kolila Media on YouTube. Kile ambacho tunachokifanya hapa kutoka hapa kuja kwako ambapo wewe ulipo, afu inakuwa fresh kabisa. Yote madini yanatokea hapa hapa kupitia Kolila Media. Mimi ni Mr. Reporter wako, niko hapa kukuletea kile ambacho kilichokuwa kizuri kabisa, kiroho safi kabisa. Mimi ni Pino Rhymes, to the Jamaica body talented boy. Bwana mzee wangu, kwenye kumalizia katika hili kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana vipi?
Okay, kwenye mtandao wa kijamii kwa mfano Instagram tunatumia Black Lion Artist Brand, TikTok tunatumia Black Lion Artist Brand, Facebook tunayo group pia ni Black Lion Artist Brand. Yes, lakini yani ni kote ukitumia jina hilo hata hadi YouTube. Yes, YouTube kule tunapatikana pia Black Lion Artist Brand. Yes, kama utaona YouTube umeandika Black Lion Artist Brand na haijaja, basi andika Ricksam TZ unaipata account nzima.
Au sio?
Yes.
Behind the camera yuko mwanangu King Lela fundi kama kawaida, mishoti ya kutosha kabisa, afu sisi tunatisha hapa hapa kupitia Kolila Media on YouTube.